Runinga ya KU.
Wabunge wa Azimio la Umoja One Kenya wanaohudumu katika kamati ya haki na masuala ya sheria wakiongozwa na Junet Mohamed na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi leo wamesusia siku ya pili ya kikao cha JLAC kinachosikiliza malalamishi dhidi ya Juliana Cherera na wenzake. Jana upande wa Azimio ulitoka katika kamati hiyo inayoongozwa na Gitonga Murugara, huku wakipinga vikali jinsi mchakato mzima unavyoendeshwa kwa madai kuwa ina nia ya kulipisha kisasi.
Maombi ya kutaka kung'atuliwa mamlakani kwa makamishna wanne wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC inaendelea kuibua hali ya sintofahamu miongoni mwa wanakamati wa bunge kuhusu masuala ya haki, nyufa na mgawanyiko ukiendelea kushuhudiwa huku wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wakisusia kikao cha siku ya pili ya kupiga msasa hatima ya makamishna hao. Mrengo wa Azimio jana walijiondoa katika shughuli ya kutathmini utendakazi wa makamishna wanne hao wa IEBC, wabunge hao wakilani vikali mchakato mzima, huku wakidai kuwa makamishna hao wanaandamwa kwa nia ya kulipisha kisasi kutokana na msimamo wao wakati wa kutangaza matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu uliopita. Licha ya kutokuwepo kwa wanakamati wa JLAC kutoka mrengo wa Azimio, kamati hiyo iliendelea na shughuli yake kama ilivyoratibiwa chini ya mwenyekiti wake ambaye ni mbunge wa Tharaka Gitonga Murugara. Geoffrey Lagat na Owuor Stephen Geri walikuwa walalamishi wa mwisho kuwasilisha ombi lao mbele ya JLAC. Katika ombi lao waliowasilisha hii leo, walalamishi wanataka makamishna hao kuondolewa afisini kwa ukiukaji wa katiba pamoja na utovu wa nidhamu na utepetevu. Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo Jumatatu na Jumanne kujitetea.